Tuje kufanyia hapa kwenye duka la mdhamini wetu Sandaland. Tunafahamu sote kwamba wiki iliyopita wenzetu walipata maafa kwa maana ya jengo lililokuwa linashirikisha wafanyabiashara lilianguka. Kwa hiyo tukaangalia namna ya kuweza kufanya uzinduzi kwa sababu maisha yanaendelea, lazima tuendelee na programu nyingine, na ndio maana tukakubaliana tuje kuzindua hapa. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini bado kwa kuwa Mungu ametujalia uhai, basi tunayo nafasi ya kuendelea kupanga mipango mingine. Kipekee ni kushukuru sana Sandaland. Kumekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo. Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima. Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Nawaomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, naamini itakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa, hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya asilimia 30. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama yanafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu, I mean tarehe 27 samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi, lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi na ninyi wana Simba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamepata maafa na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asanteni sana.
Makofi kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Faida.
Shikilia hapo King Faida.
Faida, shikilia kwanza. Dada Fatima, kama una neno karibu uje kuzungumza hapa, kwa kuwa maiki zote zimesenta.
Mimi nitaongea kutoka hapa.
Utaongea kutoka hapo, lakini unayotaka yasemwe yaingie hapa ili waandishi nao wapate manufaa. Karibu sana. Naamini Mokola umenipa mimi.
Twende Faida.
Habari za asubuhi. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kusema tu kwamba nafurahi sana kwa kwenye huu uzinduzi, na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mokola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, utusupport sisi na tusupport Sandaland, na asanteni sana. Siku njema.
Wakina mama huwa waongei maneno mengi. Matajiri huwa waongei maneno mengi bwana. Sandaland, Fatuma Dewji, matajiri huwa waongei maneno mengi. Asante mama. Wewe.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Bado.
Matajiri huwa waongeaji maneno mengi.
Neno la shukrani.
Hatari sana.
Labda unipe nitoe neno tu la shukrani kwa Simba. Nisimame au nikae?
Hailogio. Hailogio. Hayo mambo ya Mokola hayo.
Asante sana. Na Faida, hakikisha ukitoka hapa upate Mokola za kutosha, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu, lazima koo liwe sawa sawa.
Balai na vitamu visoda hivyo hatari.
Sasa haitakuwa busara tusipompa nafasi mwenyeji wa jezi hizi na mwenyeji wa eneo hili kutoa neno la shukrani na kuwahimiza wanasimba kuja kununua jezi zao. Sandaland, karibu.
Ngoja kidogo. Faida. Twende. Anabaya wewe. Anabaya. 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 Sandaland.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Jambo la pili, napenda kutoa pole kwa wahanga wote wa Kariakoo, ikiwa na mimi ni mdau mkubwa pale Kariakoo. Wale wote waliopoteza maisha nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee, awape pumziko la milele, na wale wote waliopata majeruhi basi Mwenyezi Mungu awajalie kuweza kupona haraka, na wale wote walioharibikiwa na mali Mwenyezi Mungu arejeshe mali zao kwa njia anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Al Mangungu. Napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025. Napenda kuwashukuru kwa dhati, na mimi ni sikuwaangusha. Niliwaahidi wana Simba kuwa tutaleta jezi kwa wakati, jezi za kutosha, jezi nzuri, jezi bora, na yote niliyakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nachukua hii nafasi kuwashukuru wote mashabiki wa Simba nchi nzima kwa kutuunga mkono, na sisi tupo pamoja na Simba na tutaendelea kuleta jezi kadri ya mahitaji. Asante sana. Sandaland the only one big brand.
Umetisha Sandaland. Sanda umetisha. Nalingana Simba yangu. Nalingana Simba yangu. Nalingana Simba yangu.
Nalingana Simba yangu. Nalingana Simba yangu. Nalingana Simba yangu. Ah. Nalingana Simba yangu. Nalingana Simba yangu. Ah.
Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuja kutuunga mkono, na mwenyekiti, kwa kuwa uliomba udhuru, basi hadhara na kuruhusu uende ukaendelee na ratiba zako nyingine. Tunakushukuru kwa kuja kujumuika nasi asubuhi ya leo, na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako ya kila siku.
Ah, mwenyekiti Faida, mwenyekiti anatoka. Karibu pita hapa mwenyekiti. Jamani, naomba njia hapa. Naomba njia hapa. Naomba njia mwenyekiti. Naomba dada Lema wewe. Asante. Mwenyekiti anaondoka Mangungu, anasindikizwa na Sunderland on the one. Hatari sana.
Asante Bi Fatma, kama shughuli zimekubana na wewe tunakupa ruksa, na kama unataka kuendelea kujumuika na wanasimba basi tuendelee kula nchi.
Asanteni, asanteni sana. Asanteni sana, asante.
Ngoja mama naye anaondoka.
Nakuachia hiyo.
Niachie mwoko live.
Karibu mama. Ah, mama naye anaondoka. Pita huko mama.